Ni namna tu ambavyo watu wanashindwa kuelewa misingi ya uongozi, wanashindwa kuelewa staa ya uongozi. Yaani UWT kumkanya Mheshimiwa Lissu, mwenyekiti wa chama taifa, ni kumkosea adabu. Si kama tunaelewana eh? Na by the way, huwezi kumwekea maneno mwenyekiti wetu wa chama akazungumze nini. Si kama tunaelewana. Ni watu ambao ukitazama kauli za UWT unaona ni watu ambao wamezungumza wasichokielewa. Ni watu ambao wamekosa staa ya uongozi. Lakini mwisho wa siku hatuwezi kushangaa kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndivyo kilivyo. Ni watu wa kukurupuka, ni watu wasiokuwa na nidhamu ya uongozi. Si kama tunaelewana? Kwa au UWT sidhani hata kama mimi kama kiongozi wa chama hata tunaweza kuwajadili. Tuje kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mzee Wasira. Pale kuna shida brother. Yaani Mzee Wasira katika hali ya kawaida alipaswa awe ameshastaafu analea wajukuu. Sisi tunaelewana? Yaani unaona kabisa mtangulizi wake Kinana amestaafu kwa kile kilichodaiwa kuwa umri umeenda. Lakini kaka yake Wasira analetwa tena. Sisi kama unaona. Unajua Chama cha Mapinduzi wana sanaa sana. Umeona? Lakini yote hayo tunatafsiri kama kupoteza uelekeo. Chama cha Mapinduzi sasa kimepoteza uelekeo. Yaani wote ni yale yale. Ndio maana mwisho wa siku kinamchukua huyu huyu, kinaona hapana, kinamleta huyu huyu, kinaona hapana, lakini huko ni kupoteza uelekeo. Wasira alipaswa akae nyumbani alee wajukuu. Jana wamefanya nini? Wamefanya nini? Mkutano mkuu maalum. Unaona kabisa anasinzia kwenye mkutano mkuu maalum wa chama chake. Yaani anasinzia. Kwanza ni mtovu wa nidhamu. Yaani mwenyekiti wa chama yupo anaongoza mkutano, wewe unasinzia. Marais wa staff wako pale, wenye viti wa staff, dunia inawatazama, unasinzia. Hapo kuna chama. Unajua wakati mwingine ni basi tu kwamba CCM inaendelea kubaki madarakani kwa hisani ya dola, lakini si kwa weledi, ubunifu na ufanisi wa viongozi wake. Mzee yule kachapa usingizi pale, dunia inamuona, halafu unatarajia huyo aingie fronti kuongoza mapambano, akabiliane na watu kama kina Heche, akabiliane na mwenyekiti wetu Lissu. Kuna kina Lema pale, kuna kina Pambalu pale, wapo watu. Hey, jamani, CCM hawako serious. Mzee yule kasinzia. Yaani unaona kabisa. Anyway, basi tumuache mzee asije akasema vijana tunamkosea adabu, lakini yote kwa yote CCM wameshapoteza uelekeo.